Wafanya biashara wadogo na hata wakati ni nyenzo muhimu kwa maendeleo ya taifa. Kuwepo kwa mazingira mazuri ya wao kufanya kazi zao za kila siku kunaongeza ufanisi wa kile wanachokifanya kwa mapana yake. Rais Dr. Mwinyi amefanikisha kuboresha mazingira ya kazi kwa wafanyabiashara ambapo masoko makubwa ya kisasa yamejengwa katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Baadhi ya masoko hayo ni pamoja na soko la Mwanakwerekwe lenye uwezo wa kuchukua wafanyabiashara zaidi ya 5,000, soko la Jumbi na soko la Chuini. Lengo la ujenzi wa masoko hayo ni kuwawekea mazingira mazuri wafanyabiashara kwa kuwaondosha katika mfumo genge. Ujenzi wa masoko hayo umekwenda sambamba na ujenzi wa vituo vya wajasiriamali zaidi ya 14 Unguja na Pemba. Hii ni utekelezaji wa ahadi alizowaahidi wananchi wakati wa kampeni. Kubwa kuliko, Rais Dr. Mwinyi kupitia Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi amefanikisha kutoa mikopo ya biashara kwa wajasiriamali na wafanyabiashara isiyokuwa na riba kwa zaidi ya shilingi bilioni 34.964. Mikopo hiyo imewanufaisha wananchi zaidi ya 24,000 na kuzalisha ajira mpya 75,000. Hata hivyo, serikali imefanikiwa kuelimisha wajasiriamali pamoja na kujenga vituo sita na ukarabati wa vituo nne vya ushauri wa biashara kwa wajasiriamali. Aidha, serikali imefanikiwa kuwawezesha wawekezaji wa ndani kwa kuwapatia mikopo isiyokuwa na riba yenye thamani ya shilingi milioni 300 kwa kila mwekezaji, sambamba na kuwaunganisha wawekezaji wa ndani kutumia fursa za uwekezaji zilizopo Afrika Mashariki, jumuiya nyingine za kikanda na kimataifa. Katika hatua nyingine ya kuboresha huduma za jamii, serikali imefanikiwa kujenga vituo vya daladala Michamvi na Kijangwani Unguja na Kinowe Konde mkoa wa Kaskazini Pemba.